Na mtazamaji, hali halisi inayozidi kushuhudiwa katika mazishi ya mwenda zake Albert Ojwang huko Homa Bay. Jambo la kushangaza wengi ni baadhi ya viongozi wa serikali Kenya Kwanza kushuhudiwa katika mazishi haya. Viongozi walioweza kuhudhuria mazishi haya wameweza kupitia changamoto kabla ya kufika katika hafla hiyo ya mazishi yake Albert Ojwang. Sasa mtazamaji, kwanza kabisa ningependa ufahamu kwamba leo hii kuna maafisa wa polisi walioweza kupewa nafasi ya kuimarisha ulinzi katika hafla hiyo, ila wakazi walioweza kujawa na ghadhabu wameweza kulazimu maafisa hawa polisi kuondoka mara moja katika eneo hilo la mazishi, wakidai kwamba wao ndio walioweza kuhusika katika mazishi ya katika kifo chake Albert Ojwang. Sasa mtazamaji, kiongozi Mheshimiwa Babu Owino ameweza kufika katika mazishi hayo pamoja na Millie Odhiambo pamoja na Gladys Wanga. Sasa mtazamaji, wa Kenya wengi wameweza kukosoa na wengine wameweza kutuma ujumbe hizi katika mitandao ya kijamii. Idadi kubwa wananchi wa Kenya wameweza kumpongeza mchekeshaji Eric Omondi ambaye ameweza kuwa mstari wa kwanza kuanzia hapo awali kipindi ambapo Albert Ojwang aliweza kutoweka na kuripotiwa kufariki dunia. Yeye ni miongoni mwa watu walioweza kufika katika mazishi yake Albert Ojwang leo hii. Video unayozidi kuitizama katika skrini yako ndiyo hali halisi inayozidi kuendelea. Pia mtazamaji, baadhi ya familia yake Albert Ojwang imeweza kuchukizwa na jinsi ambavyo vurugu zinazidi kuendelea kushuhudiwa, hasa kwa maafisa wa polisi waliotarajiwa kuimarisha ulinzi kutolewa na wakazi walioweza kujawa na ghadhabu. Pia tutaendelea kukuletea taarifa zaidi za hali halisi zinazozidi kushuhudiwa huko Homa Bay. Sisi hapa tungetakia familia nguvu katika kipindi hiki kigumu. Bye bye until the next video.